E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Naona hapa bwana kuna vitu mengi ameweza kuibuka baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa analingishia pete yake ile ambayo alivalishwa na mume wake ambaye ni Shakibu. Lakini pia Shakibu naye anaonesha yuko na pete yake safi na nini, unajua zile. So ya na Juma Lokole akaja akasema, Zari, hebu tuache kidogo bwana, tuko busy na birthday ya Diamond Platnumz bado haijaisha. Sasa kwenye comment section hapa watu wamekuja na kumvaa Zari na kuona kama ni mwanamke ambaye analazimisha furaha lakini hana furaha. Kama huyu hapa anasema kwamba kweli umaarufu ni mzigo wa mwiba. Muda mwingine unalazimisha furaha ya uongo ili watu wajue uko na furaha, lakini kumbe ni uongo. Kibibi hana furaha kabisa, ameferi sana kwenye relationship yake. So huyu hapa anaamini kwamba Zari Boss Lady hana furaha na analazimisha tu watu waamini kwamba ako na furaha, lakini kumbe ni uongo, na anasema kwamba ameferi sana katika mahusiano yake. So huyu hapa labda kuona Zari Boss Lady amekuwa na Shakibu katika mahusiano, anaona ni mtu ambaye amefeli sana. Huyu akaja akasema tatizo la huyu bibi alikuwa anataka ndoa, sasa Netflix imemuoa na ndo maana hakuweza hata kumfukuza Fantana. Akacheka. Ingekuwa ni harusi yake yeye na sio kipindi, lazima Fantana asingealikwa. Anasema kwamba na sio yeye tu Fantana, kuna wengine wengi wako kwenye ile reality show. I'm sure hata Mondi pia walimwalika, sema tu ndo hivyo, hakuweza kwenda kwa sababu ya birthday ya mtoto wake. Huyu akaja akasema na bado hujasema mpaka useme, yani mpaka useme hiyo birthday sio sababu ya msingi. Huyu akaja akasema halafu wanafikiri kuna chochote watakachosema au watakachofanya kitamuumiza Zari Boss Lady. Watamaliza silaha zote lakini bado watamkuta kasimama kidete. Huyu akaja akasema unaumia ukiwa wapi bibi wewe? Anasema wewe wanaume zake wanakuhusu nini? Na hata kama ndoa kaifanya na Netflix kuna shida gani? Mbona Ani alifanya yake season 1 na hakumwalika Zari Boss Lady na Zari hakwenda. Anasema mbona wakina Kanyi hawakuwepo pale? Fantana kaenda kwa hiari yake, hakulazimishwa na mtu. Anasema sasa tuliza kipwito. Anasema subiri uone sherehe nzima season 3. Na bado pumbavu zenu nyie mtalitaja jina la Zari Boss Lady hadi ile siku mnaingia makablini. Kenge nyie. Yakaja akasema kwamba utakufa mdomo wazi wewe. Kashindwa Mange Kimambi miaka 9 ndio utaweza wewe kumshusha Zari Boss Lady. Pole sana kwa kujitwika anasema kwamba kwa kujitwika Zari's syndrome. Anasema kwamba gonjwa lisilokuwa na dawa. Alafu kwa taarifa yako ile reality show, ile ni reality show, hakuna mambo ya kulazimishana. Umemwona Fantana kwenye harusi kwa sababu kaamua kwenda mwenyewe. Mbona Andile na Kanyi hawakuwepo na wao hawajalazimishwa kwenda kwenye harusi? Kwamba na au wao hawajalazimishwa kwenda kwenye harusi au nao pia wana birthday. Hebu acha ujinga wewe. Akaja akasema yani huyu shetani alilazimisha Zari Boss Lady aendelee kubaki na Diamond Platnumz, ila sasa hivi kawa chawa wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba anataka kuwapangia watu jinsi ya kufanya, Zari Boss Lady ni kiboko yao. Kwa sababu kwamba alitaka Zari aendelee kubaki na Diamond Platnumz ili aitwe Ruba na achekwe kama anavyochekwa Zuchu na Tanasha Donna Oketch. Mwambie Zari the Boss Lady hahitaji fame ya Diamond Platnumz wala mtandao ili kuishi. Anasema ana trendi na kuishi popote bila nguvu ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kama wewe ni Allah, kila mwili utaonja mauti. So mie siogopi kufa, ila kifo chako wewe utakufa kisa umebakwa na babako, kaka yako au anko wako. Anasema kwamba mimi nitakufa kivyangu vyangu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Da jamani. Hapa by the way naona wameanza kubishana kweli kweli. Haya, wacha tuachie ugomvi wao. Kwa sababu kwamba hata Inogese Zari ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Kwa sababu kwamba mwenyewe hata kunoga hujanoga. Anasema kwamba hata kupendeza kwenyewe hupendezi.
Huyu akaja akamjibu kwa kusema kwamba amekuahidi ndoa nini? Mbona kama umekuwa mtiifu hivyo? Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye anahangaika na barehe za uzee aisee. Huyu akaja akasema kwamba acha tu my dear, kwa sababu kwamba mnaohangaika ni nyie kutwa kumsimanga na maisha yake, yeye anatujua ni kuishi tu maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba hata hiyo tano ni ya mchongo tu. Anasema huyo jamaa anataka pesa, wait and see, hawatadumu hawa. Anasema kwamba wapo tu for the show since Diamond Platnumz ya muache, wanaume wangapi tumeshawaona kwenye listi. Mtu alikuwa so desperate hadi akadate na mwanaume shoga, ni shida kweli kweli. Akaja akasema kumbe bado unateseka na Zari, hebu muache bwana, mie nimekujua kupitia Zari Boss Lady, ila sasa hivi umekuwa nyoka kabisa. Huyu akaja akasema kwamba sijui anateseka akiwa wapi huyo, akae kwa kutulia huko, alee vikinda vyake, maisha ya Zari Boss Lady hayamuhusu. Kwa sababu kwamba sasa yeye asiposti raha zake zamani, kisa mnataka mtambe nyie. Anasema kwamba kuumia kwenu si shauri ya Zari Boss Lady. Anasema kwamba semlibwagwa jamani, nyie watu hamna hisani kabisa, na huyo mtamfanyia visa hivyo hivyo, na alivyokuwa hana familia basi ataenda tena kuwasubiria mumuite kwa kiki nyingine. Du. Yakaja akasema kwani Zari Boss Lady ni Mungu? Anashindwa kutangaza neno la Mungu, unashindwa kutangaza neno la Mungu, uko busy kumsujudia mtu ambaye hata hakujui. Timzali wangapi jamani, waliapa kwamba waliyapata matatizo, kwamba timzali wangapi walipata matatizo, kuna wengine hata walikufa. Kwani Zari Boss Lady alitoa pole? Hebu nipisheni huko na ujinga wenu. Anasema kwamba mimi nimeshatoka huko kwa timu Zari Boss Lady. Du. Haya jamani, huyu akaja akasema kwamba analingia pete za silicone. Huyu akaja akasema kwamba anampenda Zari lakini mume wake kapoza sana jamani. Huyu akaja akasema anahangaika tu kama kavunja ungo jana kumbe. Huyu akaja akasema kwa hiyo huyu kijana ndo kaamua kabisa kwenda kumaliza mijuisi yake yote kwa kitambaa au kitaulo. Maana huyu mzee mwenzangu sidhani kama hata anaweza kumzalia huyu mtoto.